Kanisa kwa ujumla, mmoja ya madhumuni ya kuanzishwa kwa chuo hiki ni kuungana na serikali katika kutengeneza rasilimali watu. Wahitimu wa chuo hiki watapata elimu, na hawa wamepata elimu ya viwango vya kimataifa na hadhi ya vyuo vikuu, na hawa wanaohitimu ni sehemu mojawapo. Kuna wakati ilibidi nisimame darasani nikawaonyesha nilichofundishwa degree ya kwanza na ninachowafundisha nilichosoma miaka 20 iliyopita, 25 sasa na 6, na kile ninachowafundisha. Wizara imeendelea kutekeleza mikakati ya kukuza, kuongeza fursa za upatikanaji wa elimu katika ngazi zote za elimu na kuhamasisha na kuendeleza teknolojia na ubunifu wa ndani, ikiwa ni pamoja na kufanya kazi kwa kushirikiana na wadau wanaowekeza katika elimu kama biashara. Tunaona kuongezeka kwa mikopo ya wanafunzi katika vyuo vikuu, kitu ambacho ni jambo kubwa sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Wazazi wengi tungeshindwa kulipa gharama za elimu katika vyuo vikuu. Ni wananchi wangapi wangeweza kulipa ada ya shilingi milioni 7 kwa mwaka kwa ajili ya shahada ya udaktari? Hata wale wenye vipaji vya kuzaliwa navyo wanahitaji kunolewa na mafunzo maalum ili vipawa hivyo vitumike katika kuunda kitu kitakachoongeza thamani katika maisha ya watu wengine.
Yaliyopatikana katika kipindi cha uongozi wake. Kila mmoja wetu ameshuhudia mageuzi na maendeleo makubwa yanayopatikana katika nyanja zote kama ilivyoeleza kwa umakini na ufanisi mkubwa. Nami nakupongeza sana sana Baba Askofu kwa kutambua namna ambavyo serikali inafanya kazi pamoja nasi. Kwani hii inaonyesha namna kanisa kwa ujumla linavyotambua na kuelewa, kueleza na kuthamini kazi kubwa inayofanywa na serikali yetu kupitia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Sote ni mashahidi kuwa maendeleo yanayopatikana yamegusa maeneo yote muhimu ya huduma za jamii kama vile elimu, afya, umeme, barabara na mawasiliano, lakini kisiasa, kiutamaduni, utalii, michezo na miundombinu, utawala bora, ushirikiano wa kikanda na kimataifa na mengine mengi ambayo muda hauwezi kutosha kuyaelezea ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya. Kwa hivyo tunatoa pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Baba Askofu, kwa niaba ya viongozi na maafisa wenzangu tuliokasimiwa kusimamia mageuzi makubwa katika sekta ya elimu, kipekee napenda kukushukuru sana na kukupongeza kwa moyo wako wa dhati kwa namna ulivyoelezea mafanikio na mageuzi makubwa tunayoendelea nayo katika sekta ya elimu.
Karibu Aaron Harris Secondary School yenye usajili namba S2389 inayopatikana Pugu Kichangani. Tunatangaza nafasi za Form 1 2025. Tuna huduma za boarding kwa watoto wote, boys pamoja na girls. Usalama wa kutosha upo kwa ajili ya mwanao. Tutamjenga vyema kitaaluma mwanao katika nyanja zote. Tuna walimu waliobobea na wenye viwango vya hali ya juu katika ufundishaji.
Na malengo yetu kama shule siku zote ni kupata daraja la kwanza, daraja la pili. Hayo ndio malengo yetu, kwamba tuwe tunapata daraja la kwanza na la pili pekee yetu kwa wanafunzi wote ambao wanajiunga na shule yetu.
Kwa elimu bora ya mwanao, mlete Aaron Harris Secondary School.
Aaron Harris Secondary School imebarikiwa kuwa na walimu weledi, walimu ambao wana taaluma yao katika ufundishaji.
Kwa mawasiliano zaidi, tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676.